Samahani dadangu, hujaumia?
Hapana, sijaumia.
Samahani sana.
Unakaa humu ndani?
Ya, mimi nakaa humu ndani.
Sijawahi kukuona.
Nilihamia jana usiku.
Aya, sawa.
Ah, asante sana. Pole sana kama umeumia.
Asante.
Majaribu.
Unijie kwa mbwembwe, unainama, unainuka, unaigusa, yani mchuchu mchuchu, switi switi banana, punga mkono na kuomba baby, simama leo yako sikukuu, nikupakulie minyama. Ona kama mambo yangu hayaendi. Karibu kijana.
Asante.
Karibu kwenye himaya yangu ya Nyabange. Karibu sana.
Asante.
Karibu. Bila shaka una shida.
Ndio.
Unaweza kunielezea shida yako kabla hujapoteza wakati?
Mganga bwana, mimi nimekuja hapa na tatizo moja. Ninachotaka mimi mke wangu. Sawa? Mke wangu mimi nataka yani nimshikilie, unajua nimshikilie. Sawa? Yaani chochote ninachokifanya kwanza asikasirike, asifanye chochote na aongeze sana mapenzi kwangu.
Umesikika kijana. Hem, ngoja tuite mizimu ya Mara Kusuru ije ikusaidie.
Sawa mtaalamu.
Karibu sana kijana, na matatizo yako yote yamesikika ndani ya ufalme wetu na umesaidiwa. Utapewa dawa, na hiyo dawa hakikisha unaiweka kwenye kizingiti cha mlango, na mke wako airuke hiyo dawa. Akishairuka kila kitu kitakaa sawa, lakini zingatia usije ukaribu masharti hata mara moja, maana itakugharimu sana ukiharibu. Hakikisha unavyoifukia hii dawa asikuone mtu yoyote yule, wala mtu yoyote asikushuku kuhusu hiki kitu ambacho unaenda kumfanyia mke wako.
Sawa.
Chukua hii dawa, lakini hii dawa ipokee kwa mkono wa kushoto.
Nashukuru mtaalamu.
Sisi tunaondoka. Unaweza ukaondoka sasa.
Vipi kuhusu malipo?
Kiasi chochote ambacho upo nacho unaweza ukaweka humu. Unaweza ukaondoka sasa.
Haya, nashukuru.
Unijie kwa mbwembwe, unainama, unainuka.
Yule nani? Na pale anafanya nini?
Mke wangu. Mke wangu.
Mke wake? Mke wake nani?
Abe mume wangu.
Njoo mke wangu wewe. Unafanya nini ndani huko kwa utumbo? Mbona umekawia sana, unafanya nini ndani?
Jamani mume wangu, mbona wamenitia huku?
Njoo kwanza bwana.
Ah. Kumbe yule mdada yule.
Vipi?
Safi.
Mbona unafanya muda wote?
Nilikuwa tu nipo. Yaani mume wangu, utaniua nayo mabaya yako ya Kihindi.
Umepika nini?
Nimepika chakula unachokipenda na ninachokipenda pia.
Kwa nitaenda kula ndo nile au nile ndo nitaenda kula?
Utakula ndo ule.
Twende sasa.
Haya, twende mume wangu.
Unijie kwa mbwembwe unainama. Mtoto kauta, mtoto kauta.
Na kweli nimeutaka mganga.
Makubwa. Kuna nini tena?
Yaani mganga, ninavyokuambia, leo nimekuja yani unipe dawa ambayo yani nikienda kuitega tu hata lisali lisiishe, yani mpango ukamilike.
Hey, wewe umekuja nikusaidie nini? Yaani wewe tatizo lako ukishasaidiwa tu, ukishayapata madanga na kupa hela hapa upakumbuki, ila ukishaishiwa ndo unarudi. We sio mtu, wanasema snitch sio mwana, ndo wewe.
Yaani mganga, kama ulivyosema ninakwambia madanga sasa hivi wamekata, yani hawaji kabisa, yani michepuko, yani kama mwanzo, yani hamna kabisa.
Lakini ukipata hela mimi unikumbuki, ndo tatizo lako wewe.
Nganya bange. Nisaidie basi.
Sasa sikia, kama mizimu ikikubali basi utasaidika, lakini kama ikikataa utaondoka hivyo hivyo na utachunda hiyo mibwana, hutoiona tena, yaani utaisha kabisa. Tunaona umekuja na shida zako ni zile zile, lakini wewe ubadiliki. Ukipata tu ukabatika, unasahau ulipotoka, ikikilinga unakisahau kabisa. Yaani wewe ni mtu ambaye usaidikiki wala ufanyi nini, yaani ufadhiliki kabisa. Unatukera sisi bwana.
Mkuu, naomba unisaidie.
Lakini kaa ukijua ukirudia tena, yani ndio utakuwa mwisho wa wewe kupata madanga. Hata yule wa 1000 utamkosa.
Sawa, mimi nashukuru. Naomba unisaidie.
Sawa, acha tukusaidie kwa mara ya mwisho tu, lakini ukirudia tena maisha yako yanaharibika.
Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Mazoea na simu yangu umeanza lini?
Simu yako?
Kwa hiyo maana ndani tunaishi na majini kumbe huku.
Hapana mume wangu, mimi sijachezea simu yako.
Ndani tunaishi na mizimu, si ndio?
Hapana.
Simu yako imechezewa, unasema kwamba simu hujachezea kweli?